Ndio.
Kiukweli ujio wangu uko tofauti na siku zote kabisa. Na jambo naweza kusema ni jambo la heri ambalo nakuja kulisema leo. Nimejitathmini kutokana na umri ambao ninao, lakini nikaona ndo sehemu sahihi ya kutengeneza familia yangu. Ina maana kama nikishindwa kutengeneza familia sasa hivi, sidhani hapo baadaye kama nitaweza kujenga familia.
Ndiyo baba.
Kiukweli nahitaji kuoa mwanao. Nimedhamiria kabisa kuoa, niwe na mke wangu, nitulie naye.
Niseme kitu kimoja tu baba, nimefurahi na hilo ni jambo la heri. Kwa sababu kijana kama wewe, vijana wengi wenye kipato kama cha kwako hichi, kufikiria kuoa zama hizi ni wachache, kwa sababu ni wako huru, wanafanya kile wanachokitaka, wanakwenda wanakokutaka muda wote. Kufikiria haya mambo kukaa na watu na kwa ni mara chache sana, ila kama mwanangu umeamua haya, mimi nikwambia kitu kimoja tu, nimeyapokea pia na nimependa. Kama umemzingatia, umemfuatilia vizuri mwenzio, mnaendana tabia zenu, mimi sina shida na hilo, ila tenga siku niletee tu nimuone mama. Na katika safari ya kutafuta mke sio kitu cha kukurupuka, maana ukikosea kuchagua mke mwema umefeli maisha.
Nakuelewa
Sijui unanielewa baba? Sio muna mtu amepodoka huko amerembeka ukasema ndio huyu bila kumfuatilia kwa undani na historia zake. So kuna vya kukosea lakini sio mke. Ukikosea mke umekosea maisha moja kwa moja.
Sawa baba, asante. Lakini nikutoe tu shaka na hofu. Huenda pia kwa sababu hujamuona ukawa unawaza yukoje, tabia yake. Kiukweli mwanamke mzuri kwa muonekano, mwanamke ambaye anavutia. Pia kustabia sijaona tabia yake mbaya yoyote tokea nipo naye mpaka hapa nilipofikia. Na imani kwamba utakuja kumuona.
Mimi sinaga shaka na wala sina kikwazo, kwa sababu mwenyewe umefanya maamuzi ya kumchagua, umeridhika naye. Mimi nakuwaje tena niwe kikwazo juu ya mipango yenu ya maisha pamoja?
Sawa. Sawa baba, hakuna shida.
Basi hilo baba, ondoa shaka, kuwa huru. Mimi niko pamoja na wewe, nitakupa support kadri ya uwezo wangu ili mradi ufanikishe mipango hii ya heri. Kabila gani? Baba, umeenda mkoa gani Tanzania hapa au Ulaya?
Acha bwana, ukimuona siku hiyo utamuuliza maswali au unasemaje?
Kwa hiyo hujui ni kabila gani mtu ambaye umemchagua?
Najua baba bado hujafika mzee wangu. Twende tukapate chakula cha mchana kidogo.
Haya baba, jambo la heri hilo.
Umenistua.
Ah, na wewe unalala sana bwana. Maana nimefika muda sana pale. Kila nikigonga mlango naona kimya. Gonga mlango kimya. Nichomomi nikaugusa tu. Hii nashangaa hata mlango wenyewe pia kumbe haukufunga.
Mimi niliusindika tu sasa nimerudi nimejichokea zangu nikamwambia bwana nilale hapa. Yaani mshinde hata kunipigia simu. Ukaona bora uje unistue.
Basi pole.
Haya, niambie na mpya.
Kwa kweli mpya ninazo. Lakini kiukweli zimenivuruga.
Kwa nini?
Ni hapa kichwa changu chote kiko sawa. Nilipita katika biashara zangu kule. Nikajaribu kuangalia mzigo ambao umebaki. Nikakusanya na yale mapato. Vyote nikivijumuisha, yani hata msingi wenyewe pia haurudi.
Pole sana. Ila mengine unataka wewe mwenyewe. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yaani wewe ukishapeleka pale mzigo, unajua tu kuachia wale vijana, wewe unaondoka zako. Mwisho wa siku wale vijana wanachokifanya wao wanakijua wao. Ndio maana nakutia wewe hasara. Ukipeleka mzigo simamia mwenyewe.
Na ndio maana Nahitaji wewe uwe msimamizi wa biashara zangu.
Na mimi atanisimamia nani?
Mimi?
Kwa hiyo tunasimamiana. Haki ya Mungu. Hapa tutakuwa mfanya jambo sahihi. Utakuwa upate hasara tena.
Yes. Naomba nikuulize swali moja.
Swali gani?
Mbona unashtuka sana?
Nana leo mko mtu maswali. Ah, niambie.
Una watoto wangapi?
Mimi sina mtoto hata mmoja. Sina mtoto hata mmoja.
Wewe. Na ndio maana kumbe uzeeki.
Naanzaje kuzeeka?
Bado upo na usichana wako.
Naanzaje? Ndio kuniona hapa. Na lazima niwe binti, nizee mimi nizeeke, nataka habari hizo. Ah, itikadi hizo mimi sizitaki mwenzio. Na wewe niambie. Ushawahi kuoa na mchumba au na watoto?
Oh, kiukweli mimi sina mke ila na mchumba. Ni mwanafunzi tu mdogo mdogo. Oh, ila nahitaji wewe unizalie.
Kwa sasa sisi tuko wawili, si ndio?
Nataka nikupe daraja tofauti.
Sasa mimi tena nikuzalie na wewe binti na?
Unataka kunizalia?
Unataka watoto wangapi?
Kiukweli mimi mwisho wa tatu.
Watatu? Watatu mmoja mmoja au kwa mkupuo?
Vyovyote vile, lakini mimi nahitaji hao mwisho wa tatu.
Utakuja niite bibi.
Hapo hatujafunga mlango.
Shoga yangu.
Niambie shoga.
Bora hata ulivyokuja. Maana mwenzio nina ubuyu.
Wacha wewe shoga yangu.
Shoga ubuyu nikaa poni. Yaani mpaka ninauwasha.
Utoe shoga yangu, mimi nitaumuunya.
Hey. Shoga yangu una kifua kwanza? Shoga yangu kifua ninacho. Sio cha kubebea maziwa.
Babu nacho.
Hey.
Cha kuhifadhi maneno.
Aha.
Hey. Sio cha kuuliza hapa wewe.
Ngoja nikupe.
Nipe shoga yangu.
Sasa ngoja nikupe. Shoga, nimepata kitoto.
We.
Unajua kitoto?
Ehe.
Mama, kitoto kilichokwenda chuo, maana sio nani chekechea.
Wacha.
Kimefika mpaka chuo.
Kwa hiyo inaelekea kinaelewa hata.
Aya, nasubiria nini mjini hapa? Unanijua mimi kama kawaida yangu.
Nakujua.
Sikopeshagi. Na sitakagi vilivyoza.
Kweli. Unaga shobo.
Mtoto anang'aa, mtoto ana dread, mtoto mweusi. Unajua? Ah, mimi ndio ugonjwa wangu wa mwenzio.
Wewe. Ehe.
Vile vitakataka vyote nimevidelete.
Wacha.
Nimesajili mpya Airtel.
Kwa hiyo maana yake hutaki shobo.
Ah, tigo zote nimezidelete. Sitaki shobo na watu. Sawa hiyo?
Nimekuelewa shoga yangu.
Ah, mtoto ana hela. Ananipa ninachotaka.
We.
Mama, nikikohoa tu madola analetewa.
Hey! Hongera shoga yangu.
Yaani nikikohoa tu nataka hiki naletewa.
Wacha.
Si nataka hiki naletewa.
Wewe tena.
Ah, sikopeshi. Nafikiri mimi kwangu mtu anakaa bure bure. Nani kakwambia? Mimi niko hapa kwa ajili kwa niaba ya pesa mama.
Kweli kabisa.
Kama naweza pesa. Upo hapo.
Nipo nakuelewa.
Kwa hiyo mimi kama niko hana pesa nikaa naye.
Ehe.
Ah we. Bahati mbaya michezo naijua.
Jamani. Hey! Halo. Kwani nakuaminia mtoto wa mjini?
Wewe Ziada. Hivi unajua kama sikuelewi?
Unajua kama mimi ndo nimekupokea hapa na hauna ndugu yoyote hapa mjini?
Kwani lakini unahitaji kunielewa? Sikia nikwambie kitu. Usione tunapendeza kama hivi. Tuna mambo mengi.
Na haiwezekani mtu atokee huko anakuhitaji wewe unamkataa. Unanikosesha hela unajua?
Yaani nakushangaa tunang'ang'ania na biashara vyako ambavyo hata havieleweki.
Sasa nisikie. Wewe nenda kwenye biashara zako za shilingi 50 50, sio za shilingi 100 100, lakini ukirudi hapa nahitaji urudi na jibu lililo kamili.
Sawa? Kuna siku nyingine hata sijui wakoje. Wamekuja Mjini na gari za taka, siku za mkaa, alafu unawasaidia maisha, alafu bado itanifanya nikibuni na mwonyesha tikanifanyia. Yaani hapo utanielewa tu. Ah, na utakifanya ninachokitaka mimi.